Na mtazamaji, tukisalia eneo hilo la Bokoli ni kwamba waziri wa michezo Salim Mvurya amesifia mpango wa akademia 37 ya michezo inayozinduliwa katika maeneo tofauti humu nchini, akisema itasaidia pakubwa kupiga jeki hadhi ya spoti humu nchini. Akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa akademia katika shule ya wavulana ya upili ya Bokoli, kaunti ya Bungoma, Waziri Mvurya amesema akademia hiyo itabadilisha taswira ya michezo humu nchini. Hata hivyo, viongozi wa kaunti hii ya Bungoma wakiwemo wadau mbalimbali wamesifia hatua hiyo, wakisema itakuza talanta ibuka ambazo zimekuwa zimesahaulika mashinani.
Pia 3,300 hapa Webuye West, ndio vijana waweze kupata nafasi na kila mmoja kwa
Ulikuwa na uamuzi wa kupeleka hii project anywhere else. Na hata huku nje wakati huwa wanatembea, wanasimamisha, wanauliza hiyo academy mnaanza kujenga lini? So I want to thank you, Mheshimiwa Dan, for what you have done for us as a school and for choosing us, kwa sababu tunajua wakati mradi unaanza tutafaidika kama jamii. Wafanyakazi wengi watapata kazi hapa na kisha pesa mingi itaingia katika jamii yetu.
Na nashukuru mheshimiwa na waziri kwa kutuletea academical katika shule ya Bokoli, kwa sababu naona kuwa itatusaidia in one way or the other, kwa sababu wakati wa likizo hatutakuwa ama wale wanafunzi wengine hawatakuwa wanajiingiza katika vile vikundi ambavyo vinaweza vikaharibu future yao. Sasa tutakuwa tukifunga, tunakuja hapa hivi ili kukuza talanta zetu na pia kuwa na future mzuri, yeah.
Why we brought the issue of the Sports Academy was really, and it is going to be made more often, and this is our project, is that normally some of the talents just get diminished in the village. Unaweza pata kwamba kuna watoto wawili wazuri sana, lakini kwa sababu shule yao haikuendelea, hakuna yule anamuona pale mbele. So the cure of that is this sports academy. That the scouting will start at the competition of the mashinani level, so that we scout the best athletes, we get the best sports people. Therefore, those talent now we bring to the sports academy for us to expose them.
Uliza waziri, ile Masinde Muliro kazi inaendelea, lakini bado iko slow kidogo. Tunataka yule contractor aharakishe kuweka the canopy na viti kwa ile the main dais wameweka, lakini these other sides hawajaweka. Msukume kidogo so that by June this year, next month, no, it's about exactly a year tangu tuwe na national celebrations.
Na watu wana talanta mbalimbali, na kupitia talent tuna watu ambao wameenda mbali. Kwa hivyo nataka niwahimize ya kwamba tuguse talanta zetu, tutumie talanta zetu vizuri ili tuweze kuconvert hiyo talanta itupatie pesa.
Leo ni katika ile mwafaka na njia nzuri ambayo vijana wetu wataweza kupata nafasi kwanza ya kutambuliwa vipawa vyao na wapate nafasi ya kukuza talanta zao. Kwa hivyo leo hapa ambayo tumezindua shule hii ya talanta, tutajenga sehemu ama ile track za kukimbia. We will do 8 running tracks. Na pia hapa tutajenga kiwanja ya volleyball, kiwanja ya football, kiwanja ya basketball, kiwanja ya netball. Na pia tutajenga vyumba ya kubadilisha, yani changing rooms for male and female. Na pia tutajenga social hall na tutatengeneza tangi ya maji ili maji yapatikane katika hiyo sports academy. Na huu mradi hapa, serikali ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, katika mradi huu utagharimu shilingi milioni 55.
Katika shule hii, hiyo milioni 55, huo mradi utabadilisha sura ya shule hii. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo katika awamu ya kwanza kwa jamhuri yote tunajenga Sports Academy 37 ambayo itagharimu zaidi ya bilioni 1 na milioni 700.